Tunaanza kuona pisi na goga kioo cha gari hapa. Huyu dada anaitwa Bella na ndani ya chuma kuna mwamba anaitwa Kanye, sio West ila ni Kanye. Baada ya kushusha kioo, Bella akamwambia Kanye kuwa waweze kuongea kidogo, na mwamba hakuwa anaiana pale, akashuka. Ila cha kushangaza Bella akamkisi pale. Mwamba akashangaa ni kitu gani ambacho Bella anamfanyia na kuanza kumgombeza pale. Wakiwa wanaongea pale, kuna demu akawa anapita. Huyu dada ni lecturer yuko chuo. Kanye baada ya kumuona akawa kama amepigwa shoti hivi na kuamua kwenda darasani. Huyu lecturer anaitwa Sia, ni mwalimu mzuri sana. Ile tatizo lipo kwa Kanye, yani wakati madam anafundisha yeye muda wote anachora makopa tu pale. Usiku wake tunamwona Sia yupo na rafiki yake anaitwa Maria, na hapa Sia alikuwa anajaribu kumpigia mchumba wake ila simu alikuwa hashiki, na rafiki yake akamwambia kuwa asiwe na hofu, ila Sia bado akawaelewi maana penzi ndo kwanza jipya. Sasa wakati wamelala simu iliita pale, na baada ya kupokea wakawa anamuuliza kwa nini alikuwa apokei simu yake. Ila cha kushangaza tunamuona Kanye ndo alikuwa anaongea naye pale. Tutajua mbele nini ambacho kinaendelea. Basi baada ya kuongea wakaagana pale. Kesho yake Sia tunamuona yupo na Maria na kumwambia kuwa kuna tofauti pale ambapo anaongea na mchumba wake Kennedy kwenye video call na akiwa anampigia simu. Maria akamwambia ni hofu yako tu kwa sababu hamjawahi kuonana ndo maana unahisi ni tofauti, ila akija Nigeria ndo utaweza kuona kuwa hakuna tofauti. Kesho yake wakiwa mjini chuo tunamwona Sia akiwa na wanafunzi wake na kuweza kuambia kuwa matokeo ya mtihani ambao wamefanya, na aliweza kuahidi kuwa mwanafunzi wote ambaye atafanya vizuri basi ataweza kupata lunch naye, na mtu aliyefanya vizuri zaidi ya wote alikuwa ni Kanye. Basi watu wakawa wanapiga makofi tu, na baadaye Kanye akaenda ofisini kwa madam ili aweze kupata naye lunch, ila cha kushangaza madam aliweza kumpatia chakula kwenye container, na Kanye alishangaa sana kwa kile ambacho anakiona na kuweza kumwambia madam kuwa haukuahidi hivi, ila madam akamwambia kuwa Kanye, ulifikiri kweli nitaweza kutoka out na wewe? Wewe chukua chakula nenda kale. Hapa tunamwona Kanye akiwa na babu yake, na katika mazungumzo waliokuwa wanaongea babu yake aliweza kumuuliza Kanye, vipi mchumbako anaendeleaje? Na Kanye akasema kwa yupo poa sana. Kisha babu akaendelea kumwambia kwa vipi, ushamwambia ukweli kuwa wewe sio Kennedy na wewe ni Kanye? Kanye akasema siwezi kumwambia sasa hivi kwa sababu sio muda mzuri. Na hapa ndio tunakuja kujua kuwa Kanye anampenda sana madamu wake Sia, na hakuweza kumwambia, akaamua kuweza kujibadilisha jina kujiita Kennedy ili aweze kumpata. Kesho yake tunamwona Maria anakuja chumbani kwa Sia na kuweza kumwambia kwa waweze kwenda nje, kuna surprise ya hatari sana. Na baada ya kufika nje akaona chuma imepaki pale. Alishangaa sana na kuamua kumpigia bebi wake pale na kumshukuru kwa kuweza kumnunulia gari. Na baada ya kukata simu aliingia kwenye chuma na kuanza kufanya matembezi, yani misele mjini ilipigwa sana. Siku nyingine tunamwona Kanye yupo na babu yake akiwa anamuonesha pete aliyonunua kwa ajili ya kumchumbia Sia. Na babu aliuliza ina gharama bei gani? Kanye akasema ni dola 40,000, yani kibongobongo ni sana shilingi milioni 103. Na babu akaamua kuuliza utampaje hiyo pete wakati hutaki hata kujionyesha kwake? Mwamba akamwambia babu yake kuwa ana mpango na anataka aweze kumwakilisha kwa kina Sia na kwenda kumchumbia. Babu akawa anapinga pale, lakini mwisho akaweza kumkubalia tu kwa sababu mjukuu wake anampenda sana. Usiku wake Kanye aliweza kumpigia simu Sia na kuweza kumwambia kwa atoke nje kwa kuna zawadi ameweza kumletea ya umuhimu sana. Na baada ya Sia kutoka nje akapokea ile zawadi na kuamua kuangalia kile kibox kidogo. Ndani yake akaweza kukuta pete ipo mule ndani. Alishangaa sana, hakuweza kuamini kama Kennedy anaweza kumchumbia pale. Sasa baada ya siku kupita, ikawa ndo siku ya wakwe zake Sia kuja kujitambulisha pale kwa kina Sia, na wakawa wanapiga stori pale. Kisha babu akasema kuwa kijana wake anarudi leo, kwa hiyo Sia anatakiwa aweze kwenda nyumbani kwa ajili ya kuweza kumuona mpenzi wake pale. Huku nako nyumbani Bella aliweza kwenda kwa kina Kanye na kuweza kumwambia kuwa mbona sasa hivi anamtenga sana, ila Kanye hakutaka stori naye kabisa kwa sababu alijua kuwa Bella anaweza kumharibia siku yake ya leo na kuamua kumfukuza pale. Sasa wakati Bella anaondoka, Sia akawa anafika pale huku akiwa na furaha sana na kumuona Kanye, akamuuliza Kanye, unafanya nini hapa? Kanye yeye akasema I live here, welcome home, yani anamaanisha anakaa hapa na karibu nyumbani. Sia baada ya kusikia hivyo akawa haelewi kwa kile kinachoendelea. Walipofika ndani, Sia aliweza kumpiga bonge moja la kibao pale na kuanza kumwambia kuwa unanifanyia nini? Kwa nini muda wote ulikuwa unanidanganya? Unafikiri naweza kutoka na mwanafunzi wangu? Hiko kitu hakiwezekani abadani asilani. Sia aliweza kumlalamikia sana pale Kanye na kuweza kuondoka pale, huku babu yake pia akiwa anaendelea kumlaumu mjukuu wake kwa kile kitu ambacho amekifanya. Na alivyofika nje akawa analalamika sana kwa kile kitu ambacho kimetokea siku ya leo, huku Bella akiwa anaendelea kuangalia tu kwa kile kitu ambacho kinatokea pale kwa kina Kanye. Usiku mwamba akaamua kumpigia Sia, ila Sia hakuweza kushika simu kabisa. Siku moja Kanye alienda kwa Sia na baada ya kufika Sia aliweza Kumuuliza, kwani mimi ni mbaya kwako? Mwamba akawa elewi pale, ila ghafla Sia aliweza kuzimia pale, na baada ya muda kidogo tunamwona Maria akiwa na Sia, mara mlango uligongwa pale na kwenda kuangalia ni nani anagonga, tukamwona ni Kanye. Na baada ya kufika akawa anataka kumlisha pale, ila Sia hakuwa hataki kabisa kulishwa na Kanye. Mwamba akaamua kulala pale, na Sia akamuuliza ni kitu gani ambacho unafanya? Kanye akasema siondoke hapa mpaka uweze kula. Basi Sia baada ya kusikia hivyo akaamua tu kuchukua chakula na kula na kumwambia kuwa nitakula mwenyewe, hutakiwi kunilisha. Akaamua kuchukua mtu na kuweka pembeni, kisha akaendelea kula. Sasa siku zikapita, tunamwona Sia yupo na Kanye chumbani na kuamua kumuuliza kwa nini unafanya haya yote? Mwamba akasema nafanya yote kwa sababu nakupenda. Sia akamwambia wewe kwangu unataka mapenzi tu. Akaamua kumbusu pale na kumwambia basi tufanye mapenzi na uweze kuniacha na maisha yangu, na kuamua kumrudishia pete pale ya uchumba. Kisha mwamba akabaki anashangaa tu, Sia huyo akaondoka. Sasa baada ya miezi miwili kupita, tunamwona Sia akiwa anawaza pale, mara akaja rafiki yake Maria na kumuuliza mbona upo hivyo au umemmisi Kanye? Sia akasema hapana, maana hajanitafuta kwa miezi miwili sasa na nimeamua kumove on. Rafiki yake akamwambia kwa wewe ndio umemzuia asiweze kukutafuta, ukamwambia asipige simu, asije nyumbani kwako, yani hutaki kumuona kabisa, ndio maana akaamua kukaa mbali na wewe, ila Kanye anakupenda sana, kwa hiyo hakikisha vitu vyote ambavyo unafanya haujiumizi wewe mwenyewe. Sasa siku moja Sia akiwa anajiandaa kwenda chuo, akaja jamaa mmoja na kumletea zawadi na kusema kuwa kanituma mumeo. Baada ya Sia kusikia hivyo, akaamua kuchukua simu pale na kuweza kumpigia Kanye na kumuuliza kwa nini unanitumia zawadi wakati haujanitafuta ndani ya miezi miwili na unaamua kunitumia zawadi. Ila wakati wanaongea pale Kanye akajionesha na Sia akabaki kushangaa tu, na alivyofika mwamba akamwambia kuwa nakupenda sana na nimekumisi sana. Sia hakutaka maneno mengi, akaamua kumpiga bonge moja la busu. Siku zote mapenzi huwa hayajifichi ndugu zangu. Sasa hapa ndio mwisho wa mzigo wetu mzuri wa Better Half. Niambie kwenye comment umuonaje huu mzigo, na kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe, una like na kushare mwanafamilia yangu, ili mtu wa kwanza kupata movie zangu nyingine. Mimi ni KPL Zeelaminyoosho na hii ni Kachiri Swahili Movie.